Shukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Francis Gabriel Masanga, afisa mtendaji wa kampuni la MOMCO Limited. Safari hii tumeianza asubuhi, safari ya kitajirishaji, kuwaendea na kuwatembelea ndugu zetu wa Kansel Gold Mine. Tumefika na tumejionea mengi. Tumeona kazi inavyoendeshwa na inavyoenda. Tumeona kazi ya uchimbaji inavyoendelea na uzalishaji ulivyo mkubwa. Licha ya hapo, tumeenda sehemu ya uchenjuaji ambapo pamewekwa mialo na tumeona kazi ya uandaaji kufikia hatua ya uchenjuaji, ambayo kazi mojawapo ni ya ponda ponda mawe, kuyaweka kwenye kinu cha kusagia, kuyapeleka sehemu ya uoshaji, hatimaye kuchenjua. Tumeona kweli kazi inaenda barabara, ingawaje tunahitaji kuongeza nguvu pale katika mambo madogo ambayo yanaonekana, ambayo ni tatizo sana kubwa la maji, lakini kazi inaenda. Tunamshukuru Mungu kwa kule tulikotoka, kweli kazi haikuwa hivi, kumbe mambo yanaendelea na manufaa na kipato kinaenda kuwa kikubwa zaidi kwa hatua ambayo tumeiona. Kitu ambacho nimejifunza kwamba uamuzi wa kuamua ndio busara, sio kutegemea kwamba mpaka lini tutakapofikia hatua fulani tuanze. Hii kazi imeanza katika mazingira magumu, ndio unaona kwamba hata sehemu ya uchenjuaji bado haijakamilika, lakini inaendelea, kazi inaenda. Kwa hilo nalishukuru sana. Kama MOMCO inapaswa kutimiza lengo lake ambalo ni ukomboaji wa hisa zake. Imebaki inadaiwa kukomboa hisa takribani hisa 110 katika hisa ambazo inazo katika kampuni la Kansel hisa 200. Hivyo tunapoenda hivi, tegemea kwamba wiki kesho tutakuwa tumelimaliza hiyo hatua ya kukomboa hisa zote 110. Asante sana.
Kwa majina naitwa Paulina Tunungu, ni mwanamemko. Nashukuru sana, mimi nitatoa pongezi kwa siku ya leo. Nimeona yani hadi nikafurahi, nikajiuliza kwamba sasa kama ni hivi uongozi ambao ni wasimamizi, naomba waendelee na huo moyo, tutapanda na tutakuwa wachimbaji wakubwa. Ninaomba serikali kama walivyotangulia kusema itushike mkono panapowezekana, kama ni mikopo hii ya kurudisha riba nafuu au ambayo ilikuwepo kabisa, mtu unafanyia kazi riba haipo, kama ipo watuwezeshe ili tufanyie kazi tusonge mbele.
Kwa majina naitwa Daudi Robert. Ni mwana MOMCO, ni mkurugenzi wa kampuni ya MOMCO. Kitu nilichojifunza kwa siku ya leo kwenye makampuni haya, nimegundua kwamba kumbe sisi Watanzania tuna uwezo wa kufanya mipangilio yetu ya kiuchumi na ikawezekana. Kwa sababu gani? Angalia uchumi huu wote ulioko hapa ni wa Watanzania wazawa. Tulikuwa tunafikiria kwamba makampuni yanasimamiwa na watu wa nje. Kumbe sasa hawa Watanzania watakapopikwa wakapewa elimu, wana uwezo wa kumiliki uchumi na nchi yetu ikanyanyuka na wananchi tukatoka kwenye hali ya chini ya kiuchumi tukasimamia uchumi wetu na tukawa ni watu ambao tumekuwa kiuchumi zaidi. Alafu kingine nilichokiona, nikaona kwamba hizi kampuni, kwa mfano kampuni langu la MOMCO, kampuni langu la MOMCO ni kampuni la uchimbaji na ni kampuni la ununuzi madini tofauti tofauti. Kitu nilichokigundua ni kwamba inatakiwa usiwe na kazi moja, kwa sababu huwezi ukajua kwamba uchumi wako utaboreka kwenye sekta gani. Nikagundua kwamba unaweza ukaingia kwenye sekta ya uchimbaji pamoja na sekta ya ununuzi pamoja na sekta ya uchakataji, ili mradi kwamba sekta moja ikidorola, basi sekta zingine ziweze kukunyanyua. Asante sana.